Naye Neno alifanyika mwili, akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Karibu kwenye podcast ya Pastor Fred Msungu. Tunaamini neno hili litaumbika na kugusa maisha yako. Hautabaki vile ulivyo.
Na leo sasa nataka nikufundishe viwango vya hekima. Dimensions of wisdom. Kuna kitu cha kwanza kabisa tunaita hekima za kibinadamu. Hiyo ni dimension ya kwanza kabisa ya hekima. Hizi hekima za kibinadamu. Sasa hekima za kibinadamu tunaona kwanza, hebu nipeleke kitabu cha Yakobo. Utasema pasa hii nayo umeitoa wapi? Kitabu cha Yakobo sura ya 3, tusome kuanzia mstari wa 13 pale mpaka 15. Kitabu cha Yakobo sura ya 3. Tutaanza na hizi hekima za kibinadamu. Angalia 1 2 3, naomba watu wote tusome ubaoni. 1 2 3 anasemaje? Aliye na hekima. Ehe. Kwa hiyo kumbe kazi za mtu pia huwa zina display kiwango cha hekima alichonacho. Ndio maana nikufundisha hata nyumba unayoishi inaelezea kiwango cha hekima ulionayo. Huwezi tu kuona pandanisha vitu. Umewahi kuingia kwenye, umewahi kupiga hodi kwenye nyumba, unaona watu wanachelewa kufungua. Wanakuambia subiri. Subiri tunakuja. Kumbe maana yake wanaanza kupanga vitu. Meza ilikuwa juu ya kochi, kwa hiyo ndio wanaishusha sasa. Wakwambia subiri, kwa sababu gani? Hii inakuonyesha ya kwamba kiwango cha nilisema huu mwezi amen zitapungua sasa. Aya, twende mstari unaofuata tumalizie hapa. Anasemaje? Lakini 1 2 3 anasemaje? Na ugomvi mioyoni mwenu. Anasema kitu gani? Msijisifu wala msiseme uongo juu ya kwe. Ona mstari wa 15 anasemaje? Hekima hiyo sio ile ishukayo kutoka juu, bali ya kidunia, ya tabia ya kibinadamu na ya kishetani. Maana yake hapa tunaona kwenye andiko hili kuna hekima ya kidunia, tuna hekima ya tabia ya kibinadamu, tuna hekima ya kishetani na tuna hekima itokayo juu. Haya, nipigeni. Sio kama umenielewa? Okay, tusome tena 1 2 3. Sio ile ishukayo kutoka juu. Kwa hiyo kumbe kuna kitu kinaitwa hekima ishukayo kutoka juu, ambayo hii ndio roho ya hekima. Alafu wanasema bali ni nini? Ya kidunia. Kwa hiyo kumbe kuna hekima ya kidunia. Alafu wanasema na tabia ya nini? Ya kibinadamu. Manake kuna hekima pia za kibinadamu. Alafu wanasema na ya nini? Na ya kishetani. It has to tell you kuna hekima ya kishetani. Ngoja nianze kufundisha kwenye hekima hizi sasa. Kwa hekima ya kwanza, andika wewe unayeandika, ni hekima za kibinadamu. Hekima ya pili ni hekima ya kidunia. Hekima ya tatu, dimensions za wisdom, ni hekima za kishetani. Na kiwango cha nne cha hekima ni hekima itokayo juu, ama tunaita divine wisdom. Sasa nitakufundisha hekima ya kidunia, nitakufundisha hekima za kibinadamu, nitakufundisha hekima itokayo juu. Hekima ya mashetani sitakufundisha, maana mimi siijui, ila najua ipo kuonyesha. Kwa hiyo sasa nimekwambia hekima ya kwanza ni hekima ya kibinadamu, ambayo hii hekima ya kibinadamu sasa, okay, hizi ni aina za hekima za mahali mahali, huwa zinatofautiana kulingana na mahali husika. Hekima za kibinadamu ni zile hekima ambazo hivi, unajua ukienda Mwanza kuna hekima za Mwanza ambazo hazifanyi kazi Moshi, na ukienda Arusha kuna hekima za Arusha ambazo hazifanyi kazi Iringa. Hizo ndo zinaitwa hekima za kibinadamu, ambazo ndio zile sasa, kwa kurahisisha hili somo, zinaitwa akili za wahenga. Ndio hekima za kibinadamu. Kwa hiyo kwenye mabano hekima za kibinadamu andika wahenga, ili ukaelewe vizuri nyumbani. Aliye juu Mngoje chini. Hizo zinaitwa hekima za kibinadamu. Lakini mpaka sasa hivi wewe unaelewa, ukimngoja chini aliye juu utafia chini. Ngoja ngoja yaumiza matumbo. Lakini wewe unajua sio mahali pote ngoja ngoja inaumiza matumbo, maana kuna mahali mwingine kusubiri ni hekima. Hekima za kibinadamu. Kuna sema nyingine nasema polepole ndiyo mwendo. Hiyo ni hekima ya kibinadamu, lakini kule kiukweli sio kila mahali polepole ndiyo mwendo, maana kuna wakati mwingine polepole ni ishara ya mtu ambaye hajapona uchungu. Ezekieli anasema nitaenda polepole miaka yangu yote kwa sababu ya uchungu ulioko ndani yangu. Hekima za kibinadamu. Haraka haraka haina baraka. We unaelewa kuna kwenye dunia sasa hivi ukichelewa ni kitu gani kinatokea. Hiyo inaitwa hekima ya kibinadamu. Kwa hiyo lazima, asante Roho Mtakatifu, uyapime haya maneno haya ambazo ni hekima za kibinadamu, yapimwe kwenye mzani wa hekima itokayo juu, alafu tujue kama yanaendana na kile kinachosema, alafu ndio tunatembea naye. Sio kila neno unalopewa unashika. Sisi tukiambiwa haraka haraka haina baraka, maana yake sisi yani ngoja nikwambie, lazima tufike mahali tujue hekima za kibinadamu sio mbaya, lakini haziwezi kuapply mahali pote. Kwa hiyo Biblia haijakataa habari za hekima za kibinadamu, lakini mimi sasa naenda deep na kufundisha juu ya hekima za kibinadamu zinavyoweza kuwa limitation kwenye maisha ya mtu. Katika jina la Yesu, falsafa yoyote ya kibinadamu ya ukoo wenu uliowekewa, ya familia yenu uliowekewa, inayokuzuia kupiga hatua kwenda kwenye neema ya Bwana, leo kwa falsafa mpya ya neno la Bwana ninaivunja kwenye ufahamu wako na ninakupa falsafa ya hekima itokayo juu katika jina la Yesu Kristo. Falsafa iliyokuambia kuna mambo lazima yatokee, iwe hivi kwenye ukoo wetu sisi tunafanya hivi, lazima iwe hivi, hauwezi kufanya hivyo, na unajua kwa falsafa hizo zinakuchelewesha. Hizo ni hekima za kibinadamu. Kwa hekima itokayo juu, pokea neema ya kuhamishwa kwa jina la. Kama unaelewa sema amen. Nani ananielewa? Hekima za kibinadamu. Sasa leo nitakufundisha kwa habari ya hekima za kidunia. Sasa hizi hekima za kidunia, watoto wa Mungu, hizi ni sheria za asili na siri zinazofanya kazi kwa watu wanaozi apply. Na hizi sasa lazima uzijue. Hivi unajua kwenye hii dunia kuna kitu kinaitwa kanuni za asili, ambazo hizo kanuni whether umeokoka au haujaokoka, ukizifanya zinakupa matokeo, ukizikiuka pia zinakupa matokeo ya kuzikiuka. Sasa nimekwambia hizi ni kanuni za nini? Za asili, ambazo hizi kanuni za asili zinafanya kazi kwa yule ambaye anaziishi, ambazo sasa ni muhimu sana ukaelewa kitu hichi ambacho kitakusaidia sana, ya kwamba hizi hekima za kidunia ambazo Mungu ambazo zinatajwa hapa kwenye Biblia si mbaya, ila si za kuzitegemea, ila unatakiwa uzifahamu, na ndio maana Biblia imezitaja. Sasa ngoja nikuonyeshe kitu cha ajabu leo. Angalia kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 4, tuanzie mstari wa 29. Wafalme wa Kwanza, utaona kuna kitu ambacho kitakusaidia sasa. Kwa mfano kabla tujasoma hilo andiko, mfano kanuni za kufanya kazi, hizo ni kanuni za asili. Kanuni ya kumiliki na kutawala ina hekima ya kidunia ambayo ni kanuni ya asili. Kanuni za kutajirika zina hekima ambazo ni kanuni za kuhusiana. Kuna hekima za kidunia ambazo hizo huhitaji Roho Mtakatifu, unahitaji sound mind ili uzielewe hizo kanuni na zikutoe. Na ndio maana utakuja kugundua watu wote Mungu aliyewahi kuwatumia kwa ukubwa aliwapitisha kwenye mifumo ambayo iliwafundisha kwanza hekima za kidunia. Walokole hapa sasa ndio tumepigwaga. Unajua mimi ninachojua ni Bwana. Bwana. Na mnavyojuaga kuikaza ile nini? Bwana. Mimi ninachojua ni Bwana. Lakini kwenye mifumo unayoiendea haijui Bwana. Kamwangalie Danieli.
Danieli kilichomuingiza kwenye serikali ya Wakalidayo, kwenye great government of all time ya mwamba anaitwa Nebukadneza, ni kitu gani? Ilikuwa ni kitu kinaitwa hekima za kidunia. Danieli hakuingia kwa Nebukadneza kwa sababu ananena kwa lugha. Kuna watu walikuwa wananena kwa lugha kuliko Danieli na hawakuingia. Unafikiri kwa nini Mungu alimtumia zaidi Paulo kuliko Petro? Utasema pastor, unajua kila mtu alitumiwa kwa namna yake. Sawa, alitumiwa kwa namna yake. Lakini Paulo mwenyewe anakiri, anasema hivi, mimi niliye mdogo katika mitume ambaye niliudhi kanisa la Mungu, anasema nalizidi kufanya kazi kupita hao wote. Kwa hiyo nikwambie, usidhani tuko sawa, hatuko sawa. Kuna mahali tunazidiana. Hii tabia ya kusema unajua kila tuko sawa, sisi tuko sawa mbele za Mungu kwa maana ya thamani. Lakini kimatokeo lazima ukubali kuna mtu ametangulia. Waebrania 14:14 anasema wala sio jambo la kusadikika ya kwamba mkubwa humbariki mdogo. Maana yake kumbe mkubwa yupo na mdogo yupo, aliyetangulia yupo na ambaye yuko chini yupo. Paulo Mungu alimpa kwenda kusoma hekima za kibinadamu mpaka kwenye tunamtafsiri kwenye level ya leo tunasema Paulo alikuwa amefika level ya PhD ya usomi wake. Alafu angalia Paulo jinsi ambavyo alikuwa anaweza aka-analyze vitu. Paulo alikuwa akiandika statement, mnaweza mkaisoma mnaitafakari mwaka mzima. Alafu kuna mwamba Petro. Yeye Petro alikuwa ni mzee wa maongezi. Na ndio maana Petro anasema nikija nitawaambieni. Paulo anasema nitawaandikieni. Ay, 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 ay. Ibrahim, Mungu wa kumtumia mpaka alipompa kiwango cha kujua hekima za mifumo ya kibinadamu inafanya kitu gani. Sasa hebu tuangalie hii ili nikusaidie. 1, 2, 3 anasemaje? Mungu akampa Sulemani hekima na akili nyingi sana na moyo mkuu kama mchanga ulioko pwani. Thank you. Mstari unaofuata anasemaje? Hekima ya Sulemani ikapita hekima za watu. Maana yake hapa anaturudisha kwamba hekima ya Sulemani ilipita hekima za kibinadamu, kile kiwango cha kwanza, watu wote. Alafu anasema ikafanyaje? Watu wote wa mashariki na hekima za wapi? Za Misri. Hii Misri ina represent hekima za mifumo ya kidunia. Kwa nini Mungu anataja hekima za kibinadamu na hekima za Misri? Maana yake ana appreciate zinafanya kazi. Lakini kwa sababu Sulemani alipokea hekima inayotoka juu, alipewa zaidi ya hekima za kibinadamu. Mimi naona kabisa kwenye mwezi huu kuna hekima zinaachiliwa ndugu juu yako, zaidi ya hekima za watu, zaidi ya hekima za mifumo, zaidi ya hekima za kibinadamu, maana utapokea hekima itokayo juu katika jina la Yesu Kristo. Utaingia kwenye mifumo na utaishangaza mifumo pamoja na hekima walizonazo, lakini Mungu atakupa hekima itokayo juu, na hiyo hekima itakupa kufanya mambo makubwa kwa bajeti ndogo, itakupa kufanya mambo makubwa hata kama mshahara wako ni mdogo, itakupa kuingia mahali ambapo umri wako usingeweza kuingia, itakupa kuingia mahali ambapo hekima na shule yako isingekuruhusu kuingia, itakupa kuketi na watu ambao status yako isingekupa kuketi nao, lakini kwa sababu umepokea hekima itokayo juu ambayo ni zaidi ya hekima ya kibinadamu na zaidi ya hekima ya kidunia, Mungu atakupa kusimama. Anaandika anasema, itakuwa siku za mwisho ya kwamba mlima wa nyumba ya Bwana utasimama juu ya vilima vyote. Ninaona mlima wa nyumba ya Bwana. Hao ni watu wa Sayuni, watu wa Mungu, watoto wa agano, watoto wa Bwana. Milima ya nyumba ya Bwana inasimama. Kwenye sekta ya elimu utasimama, kwenye sekta ya afya utasimama, kwenye sekta ya uchumi utasimama, kwenye sekta ya biashara utasimama, kwenye sekta ya michezo utasimama, kwenye burudani utasimama, kwenye media utasimama, maana Bwana atakupa hekima zilizo kinyume na hekima za mifumo katika jina la Yesu. Kama ni wewe sema pokea. Hebu sema, Bwana Yesu, ninapokea neema na hekima itokayo juu katika jina la Yesu. Amen. Mpe Yesu makofi ya utukufu.
Mungu akubariki kwa ajili ya kufuatilia mafundisho haya. Inawezekana wakati unanisikiliza umepata kitu, ninaamini umebarikiwa na unasema, Pastor, ninatamani kumpa Yesu maisha yangu. Na kama wewe unatamani kufanya hivyo, utanifuatisha kwenye sala fupi ya maneno haya. Sema, Bwana Yesu, Asante kwa neema yako. Nimetambua mimi ni mwenye dhambi na ninamhitaji mkombozi. Niokoe Yesu kwa damu yako ya thamani, nifanye kuwa mpya. Katika jina la Yesu nimeokoka. Amen. Kwa kuomba maneno hayo tayari utakuwa umeingia kwenye familia ya Mungu. Utawasiliana na sisi kupitia namba hizi zinazoonekana kwenye skrini yako, na Mungu akubariki sana kwa ajili ya maswali pamoja na msaada zaidi wa kiroho. Mungu akubariki, tutaonana wakati mwingine.
Asante kwa kufuatilia mfululizo huu. Ili kuwa wa kwanza kupata mahubiri, masomo na vitabu vya Pastor Fred Msungu, tafadhali tufuate kwenye mitandao yetu ya kijamii @FredMsungu. Pia usisahau kulike, comment, share, subscribe.